Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unapita tu bila kunisalimia.
Sasa mama, si ulikuwa kwenye ibada jamani. Sasa nikukatishia ibada yako mimi?
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 4.
Ndio unaamka hivi? Umeswali subuhi kweli wewe?
Jamani mama, kwani swala la kusali si linajulikana hapa? Ni utaratibu wa hapa nyumbani, asubuhi kukikucha ibada, na ibada haitakiwi kupitisha muda wake. Hiyo ndo utaratibu ulioko hapa. Sasa mimi mtoto mdogo nikumbushe kusali asubuhi kila kitu?
Hamadi mwanangu, sasa hivi umebadilika sana. Hebu angalia mavazi unayoyavaa sasa hivi, hali ya kuwa wewe ni mtoto wa Kiislamu, bado unapaka marashi makali wakati wewe ni mtoto wa kiume.
Mama, umetoka swala la kusali, umekuja na swala la mavazi, sijui marashi. Hivi mama, mimi kwani kujipulizia marashi ninayoyapenda kuna tatizo? Mi nafanya hivi kwa sababu ninayapenda, sawa? Na pia kuhusu mavazi, mbona navaa alafu niko tu hapa ndani? Ningekuwa navaa naenda kuzurula kule nje ingekuwaje? Ah, wewe mama unatafuta tu visa, yaani mimi hata sioni hata unachonilaumu nacho hapa.
Hapana, mimi sipendi kabisa hayo mavazi ambayo unavaa sasa hivi na hayo marashi yako pia makali unayoyapaka, sitaki kuyasikia. Nadhani umenielewa. Mi naongea na wewe unachekea masofa. Mi nahisi wewe umeshakuwa kichaa. Wewe utakuwa umeshaanza kuchanganyikiwa.
Karibu my love. Ahmed.
Asante Purity my love, nimekumisi, nimefurahi sana leo nimekuona.
Ahmed, mbona nakuona kila siku muda wote?
Wewe unaniona kila muda, ila mimi ndo nimekuona sasa hivi.
Basi vua nguo kuja huku kitandani.
Jamani, hapo tu ndo naponimalizaga.
Sio unakaa muda mrefu bana bila kuja kunitembelea. So mimi nisipokuona nisalimia ni kama vile sijakuona mwaka.
Ahmed bana, mimi mbona nakuona kila muda, nakuona kila muda, kila saa nakuona.
Wewe ndo unaniona, lakini sikuoni. Sio nipo na mimi uwezo wa kukuona.
Okay, anyway, hebu tuachane na hayo. Ahmed, hivi perfume unazokuletea na udi ambao ile nilokugea, kwa nini huwa kuna saa kuuliziwa autumii ule udi?
Wewe si unaona mama anavyonipigia kelele kila saa, yaani masuala ya perfume sijui ule udi, yaani ule udi yenyewe nimemshawishi mpaka naye ameshaanza kuuelewa.
Asalamu alaikum mama mkwe.
Waalaikum salam.
Najua unifahamu na unatamani sana kunifahamu. Mimi ni mkweo, mke wa mwanao.
Mimi sijawahi kukuona na wala mwanangu hajaniambia chochote kuhusu wewe.
Najua hawezi kukwambia, na mimi ndo nakufikishia ujumbe kuwa mimi ni mkwe wako. Sasa nimekuja kwa onyo moja, naomba uache kumkataza kupulizia perfume wala kuwasha udi niliyompatia.
Unanipa masharti na hapa ni nyumbani kwako.
Ni nyumbani kwako.
Asalamu alaikum mama mkwe.
Waalaikum salam.
Najua unifahamu na natamani sana kunifahamu. Mimi ni mkweo, mke wa mwanao.
Mimi sijawahi kukuona na wala mwanangu hajaniambia chochote kuhusu wewe.
Najua hawezi kukwambia, na mimi ndo nakufikishia ujumbe kuwa mimi ni mkwe wako. Sasa nimekuja kwa onyo moja, naomba uache kumkataza kupulizia perfume wala kuwasha udi niliyompatia.
Unapeleka wapi hiyo remote?
Mama, si nataka niwashe TV.
Hapana, usiwashe TV, rudisha hiyo remote.
Eh. TV sijui tumenunuliaga nini humu ndani. Sasa TV hata haiwashwagi. Ah,
Njoo ukae hapa na maongezi na wewe.
tena. Eh. Haya, nakusikiliza.
Nimeshakwambia badilisha kabisa hiyo staili yako ya maisha unayoishi sasa hivi. Hiyo staili yako ya maisha unayoenda nayo sasa hivi sitaki kabisa kujua.
Staili gani tena?
Hiyo hiyo ya kunivalia vinguo vifupi vikaptura na wala yale marashi yako makali unayojipuliza sitaki kuyasikia. Sawa?
Mama, hilo swala tumeliongea asubuhi. Nimeamka nalo tu. Yaani nimetoka tu kulala, nimefika hapa, ukaamka na hilo. Sijui vinguo, sijui marashi, sijui nini. Sasa mama yangu, kitu kimoja tu tunakijadili siku nzima. Mimi ningekuwa na tabia zingine mbaya, ungenionya, lakini nikivaa kaptula naishia hapo uani, niko hapa ndani. Nikipuliza zangu marashi, mama anakukera nini sasa?
Sawa, pamoja na hayo, na ndio nimeshakwambia kwamba sitaki kuona unajipulizia marashi wala sitaki kukuona unavaa hivyo vinguo vyako vifupi. Sawa?
Sawa, nishakuelewa.
Alafu leo asubuhi wakati nafanya usafi, kuna muda nilisikia kelele kelele zinatokea chumbani. Sasa sijaelewa ni chumba kipi. Nikajaribu kufuatilia, yani sikujua chochote kinachoendelea. Lakini baada ya hapo, yani nilijikuta kichwa kimekuwa kizito, yani nikawa sijielewielewi kabisa. Nikaja taratibu nikapumzika hapo kwenye kochi.
Mhm.
Kuna kitu kimenitokea yani cha ajabu ajabu, ndoto si ndoto, yani nilishindwa kuelewa kwa kweli.
Pole.
Asante.
Labda unajisikia vibaya, kuta unataka upumzike, labda unaumwa.
Hivyo ulishawahi kuota ndoto ikajirudia rudia?
Hamna. Mimi siotagi ndoto yoyote ya kujirudia. Yaani kwanza mimi ndoto hata nikiotaga sikumbuki. Yaani nikishalala, nikishaamka, nilichokiota usiku ndio kinaondoka na usingizi. Sikumbukagi kabisa.
Pamoja na hayo, lakini nahisi wewe kuna kitu kibaya kinakufuatilia.
Mimi tena?
Ndio.
Sasa mama yangu, hicho kitu kibaya kinanifuatilia mimi, afu wewe umekijua. Shakaribia kuwa nabii. Sasa kitu gani hicho mami, si hata sielewi.
Au kuna mwanamke una mahusiano naye huwa anakujaga hapa ndani?
Ehe, sasa huko mama unakofika ni mbali. Sasa mama, hapa hivi tuko mimi na wewe wawili. Haya, na mahusiano na mwanamke mwingine. Mangu mimi hapa tunaishi wawili, mimi na wewe. Hawa wengine wanakujaga hapa yani mpaka itokee wametoka huko makazini kwao ndo wanakuja huko. Haya, huyo mwanamke nitamleta ajifiche wapi hapa? Kila siku mimi na yeye hapa hivi ni ibada na sisi na ibada. Na swala ya wanawake wapi na wapi. Ikifikia umri nataka kuoa mama, nitakwambia tu kwamba nataka nioe.
Sawa, lakini kwa hiyo hali iliyonitokea leo, naomba tu nenda kachukue udhu uje tufanye dua.
Ehe, dua tena. Yaani umepata tu ndoto, dua tena. Asubuhi uliamka na jambo lingine, sasa hivi tena jambo lingine mama bana na wewe naye. Dua ya nini bana? Mimi mwenyewe kwanza sasa hivi yenyewe nimeshachoka kushikashika maji. Nimetoka kuoga sasa hivi, nimesali sasa hivi. Tena nichukue tena na dua ya nini bana? Tutafanya hata kesho. Na kesho na sisi. Si wachaje hata tupumzike hata kwanza mimi nataka niangalie michezo sasa hivi. Sina naambia habari ya dua. Dua ya nini sasa?
Hamadi, sitaki kubishana na wewe, naomba nyanyuka kachukue udhu uje tufanye dua.
Eh, sawa. Kwa nini bishana na wewe?
Si dua tu.
Ndio.
Sawa, yani tu niende zangu. Sawa, mimi sina muda. Ngoja niende nikaangalie. Nijuaje kama nakuja kuchukua kanzu? Maana hapa nimetoka sasa hivi mama ananiambia nije nivae kanzu.
Mpenzi, naomba usiende kwenye dua ya mama.
Mbona swala la dua hapa kwetu ni kitu cha kawaida kabisa. Sisi tunafanya dua kila siku. Ni kitu cha kawaida kabisa.
Mama anataka kunifukuza hapa.
Kwanza mama hata hajui kama uko humu ndani. Najua ni mimi peke yangu. Mama hawezi kujua. Wewe au
Nimekuambia siwezi kukuruhusu kuenda kwenye dua.
Mbona husomi dua wewe unacheza?